E bwana, ngoma yetu inaanza hapa. Tunakutana na bidada huyu anaitwa Sade na huyu mshikaji anaitwa Godson. Sasa huyu bidada ni mchumba wa mshikaji, yani mchepuko, akawa anasema na ujauzito wake, na mshikaji anaishi na mtoto wake pamoja na mke wake. Sasa mke wake akamfuma mtoto anachungulia dirishani, mama, baba anakuchiti, yuko huko nje na mwanamke mwingine, tena mwanamke mwenyewe ni anti Sade. Mama akasema, mwanangu, hapana, utakuwa hujaelewa. Mama, mimi nimeelewa kila kitu, anakuchiti. Ah, mwanangu, utakuwa unaota. Mama, mimi sioti. Upande wa pili huku sasa mshikaji akaendelea kumwambia kuwa yeye aondoke kwa sababu mke wake akimkuta hapa itakuwa balaa. Mama akamwambia hebu ngoja nende nikashuhudie mwenyewe. Mdau mama anakuja, anashangaa kumuona wifi yake. Ah, wifi vipi? Ah, karibu ndani. Basi akamkaribisha wifi yake. Sasa kumbe huyu ni wifi wa huyu bidada wa kumwitaga Imelda. Sasa Imelda ndo huyu mke wa mshikaji Godson. Pia akaja kumsalimia mtoto hapa, akamwambia mtoto wangu vipi, nipe mkono. Sasa mtoto hataki kusalimia. Mama akana muuliza kwa nini hutaki kusalimia Lausa? Lausa akasema sitaki kabisa. Basi wakakaa chini hapo wakawa wanapata menyu. Sasa hawa wawili wakawa wanaangaliana kinoma, inaonekana kabisa wapo kwenye mahusiano pamoja na kwamba ni kaka na dada. Sasa mama akawa ameleta msosi hapa, Lausa akaamua kuondoka zake. Imelda akamwita Lausa, ah, samani mtoto wangu unaonekana kuna kitu, ngoja nikazungumze naye. Basi upande wa pili hapa, basi mwamba akana mwambia wewe ondoka bwana, nimekwambia mimi nina mke na mtoto, mbona hutaki kunielewa? Lakini naonesha hapa Sade ametokea kumuelewa mshikaji. Mama anakuja huku chumbani kwa bidada, anamuuliza una shida gani wewe? Wageni wamekuja, natakiwa ule na mamdogo wako. Yule pale ni mamdogo wako, lakini kwa nini hutaki kuelewa? Hapana, sitaki, yani sitaki kabisa. Wewe njoo hapa. Unafikiri mtoto anaelewa? Akawa anaondoka zake. Mke na mshikaji akaja hapa akamwambia, vipi, ameenda wapi hapa wifi yangu? Akamwambia wifi yako ametoka mara moja. Basi upande wa pili huku mzigo unatutupa. Siku nyingine hii bidada na minya zake simu. Mshikaji anakuja huku anamwambia habari yako. Bidada inaonekana na wasiwasi kwenye hiyo simu, sijui alikuwa na chat na nani. Akamwambia mbona umewahi kurudi? Bidada akasema yeye yupo na chat hapo. Basi mshikaji akamwambia kuwa anampenda kinoma noma, ujue nakupenda. Sasa mtoto akawa amesikia kila kitu. Mara mlango unagongwa, sikiliza mke wangu, nakuja sio muda, ngoja nikafungue mlango. Mshikaji anakuja huku anafungua mlango. Alikuwa ni rafiki wa Lausa, wanasoma naye pamoja. Basi alikuwa ni Grace. Akamwambia Grace, karibu. Ah, nilikuwa namuulizia Lausa. Lausa yuko chumbani kwake. Huku chumbani kwa Lausa, Lausa anapiga kinanda. Anakuja rafiki yake Grace, anamwambia Lausa, jamani, mbona unalia? Usilie, kinanda kinakusababisha ulie. Basi akaanza kumpa mkanda mzima kuwa ameshuhudia baba yake anatoka na shangazi yake. Kivipi sasa? Anatoka na shangazi yako? Kivipi? Sasa kumbe yule pale soma mdogo wake ni shangazi yake. Akasema nimemwona kabisa Auntie Sade anamwambia baba kuwa na ujauzito wake. Leo imeniuma na ninamwambia mama, mama hataki kabisa kunielewa. Grace akamwambia lakini inatakiwa uangalie uchunguzi. Nimejaribu kuchunguza nimegundua kwamba kweli. Basi Grace akamwambia huu utakuwa uongo, chunguza vizuri. Grace akawa anamwaga hapo. Basi siku nyingine hii hapa mama anaanika nguo, anakuja hapa Lausa anamwambia mama, mama sikiliza, yani nikwambie tu baba anakuchiti, yani anatembea na Auntie Sade, nimewashuhudia kabisa. Mama akamfokea akamwambia hebu niombe lazi. Mama, mimi siwezi kuomba lazi, nimekwambia mtoto niombe lazi. Mtoto akawa anaondoka zake. Huku nako mshikaji Godson akamwambia wewe kamwombe mamako lazi. Nimeombe mama lazi, siwezi. Unaongea na baba yako hapa. Mtoto akasema hata kama wewe, hebu niombe lazi. Mtoto akaondoka zake hapo, kamtusi mzee hapo. Basi simu ya mshikaji ikawa inaita. Mwamba akamwambia hebu ngoja nikaipokee simu. Mke wake akawa anashangaa tu. Sasa wakati mshikaji anahangaika na simu hapa, basi anakuja mtoto anamwambia huko chumbani kwangu kuna mende. Wakati mzee ametoka, akaamua kuiba namba ambayo alikuwa na chat nayo mshikaji. Sasa muda wote mzee anarudi anasema mbona sijaona mende? Baba, mende atakuwa amekimbia. Akawa ameondoka zake na namba amekopi. Mshikaji hakuelewa. Leo hii mshikaji anamwambia kuwa anampenda sana mke wake na anafanya jitihada sana za kupambania maisha yake.
yani maisha ya familia yake. Basi muda huo simu ya bidada inaita. Bidada anaulizwa nini? Akasema hii ni simu ya ofisini, inatakiwa niipokee mara moja, ngoja niende chumbani mara moja. Basi bidada akawa anaenda zake chumbani kuipokea simu. Sasa huyu mtoto anatukumbusha hapa kuwa kumbe kuna mambo mengi sana aliyafanya. Yaani aliamua kubadilisha hapo ameandika My Angel, yeye akabadilisha hapo jina. Sasa jina lake aliandika jina gani? Yeye akaandika My Love. Anatukumbusha hapo. Sasa mshikaji akawa ametulia zake hapa. Bidada akampigia simu Auntie Sade, akamwambia Auntie Sade, nipe location, nataka nije nikusalimie huko nyumbani. Auntie Sade akamtumia location, akamwambia basi dakika 2 ni unanipokea hapo. Basi auntie akasema sawa. Basi akawa ameenda moja kwa moja mpaka kwa Auntie Sade. Auntie Sade akawa anamwambia niambie umekuja kufanya nini? Basi muda huo wanakuja askari wawili wakajitambulisha kuwa wanatokea kituo cha kati. Ehe, wewe ndo unamiliki madawa kulevya na unawauzia mabinti madawa kulevya? Basi pakaka panachangamka, akasema hapana. Huyu mmoja akasema njoo nikague kwenye begi lako. Jamani, mnajisumbua tu, hamna kitu. Kukagua kwenye begi wakakutana na madawa kulevya. Basi Sade anakumbuka kuwa kuna muda alidondosha funguo, basi huyu hapa anti yake ndo aliyemwekea madawa kulevya. Akamwambia wewe ndio utakuwa unaniwekea madawa kulevya eh? Au sio wewe? Na askari unataka nikamate kwa sababu una doubt kana toka na babako. Babako mimi ni kakaangu. Sasa akapiga simu. Ha, kumbe kaka. Akapiga simu pale. Anapiga simu anamwambia kaka, yani kuna kitu kimeenda tofauti kabisa. Basi unaambiwa kwamba alikuwa anampigia ndugu yake. Huyu ndugu yake hakutaka kabisa kuzungumza naye. Basi akawa anarudi zake nyumbani. Wakati anarudi nyumbani anakutana na mzee. Anamuuliza, mzee, mama atakuwa ameenda wapi? Kila sehemu hayupo. Sasa mama alivyopata ukweli kujua mshikaji na mchiti, akaamua kuondoka. Wote wanamtafuta. Ah, mama yule pale. Sasa anataka kuipokea hiyo simu, akasema tafadhali hiyo simu siipige. Kumbuka yeye ndo aliname. Mume wake anamwambia gari inakuja hilo. Ghafla akagongwa. Sasa muda wote huo kumbe ilikuwa ni njozi tu. Mtoto wa watu alikuwa anaota njozi. Mama yuko mzima kabisa. Akamwambia mwanangu, unaweseka, ulisahau kuomba yeye wakati unalala. Basi hakikisha unavyolala umuombe Mungu, sawa? Mtoto akawa anaondoka pale. Kumbe mambo yote yanaendelea haya, mtoto ni kwamba alikuwa anaota. Yaani leo hii haamini. Vipi? Naona leo tena naota. Amevaa nguo za shule, lakini hapa akawa anajiuliza, vipi nitakuwa naota? Basi moja kwa moja akagundua kwamba aoti. Akaokota kucha hapo. Hii kucha ilikuwa ni ya mamake. Sasa akaiangalia hii kucha, akagundua kuwa huenda alikuwa haoti. Sasa unaambiwa kwamba amekuwa na mawazo, anatoka huku nje anamkuta mamake mzima wa afya na anaandaa chakula hapo. Akamwambia hebu nenda chumbani kamwite baba yako. Basi unaambiwa kwamba bidada amemaliza kuandaa hapa, ameenda kumwita babake, lakini mawazo akawa mengi. Sasa jamani, kama ni ndoto, ndoto gani hizi? Mbona wachawi wanaanza kunotesha mchana mchana? Akaenda chumba moja kwa moja, chumba ambacho anapatikana babake. Baba akashangaa mtoto anakuja kinyonge, vipi? Akamwambia mama amenituma twende tukale pamoja. Ah, usijali mimi sio mnyonge, nilikuwa nasikitika tu kwa sababu masomo yangu nafeli sana. Baba akamwambia sawa, awamu nyingine utafaulu. Wamekaa pamoja hapa, baba anamuuliza mtoto wake, uko sawa? Mtoto akasema baba mimi niko sawa. Muda huo mlango unagongwa, mama anataka aende akafungue. Mtoto akasema sikiliza, hebu ngoja nikafungue mimi huo mlango. Basi mtoto anaenda zake kufungua mlango. Huku mlangoni aliyekuwa anagonga ni anti yake. Anti yake Sade akawa anamwambia, oh anti yangu. Basi mdau akamwita kaka kaka. Inaonyesha kabisa hawa hawajai kutana kabisa, yani ndio mara ya kwanza. Na huyu anti alikuwa Marekani huko. Sasa anashangaa huyu mtoto kuona kama ndio mara yao ya kwanza. Anauliza, anti vipi? Ndio mara yetu ya kwanza kuonana? Ndio. Karibu chakula. Basi mtoto anashangaa tu, anamkaribisha kwa bashasha hapa. Akamwambia mdogo wangu umeng'aa kinoma, umenizidi hadi weupe. Basi akawa anapata menyu hapa. Mshikaji akawa anamkata jicho mdogo wake. Akasema wewe baba mbona mwangalia sana huyu anti? Basi mama akamwambia wewe vipi, muda wa shule umefika ujue. Wahi shuleni usije ukachelewa. Nilikuwa nimesahau, unajua tena. Basi akachukua begi lake akawa anaenda zake shuleni. Tutakutana. Amerudi zake shuleni, rafiki yake Grace anakuja na ndo mara yake ya kwanza. Akamwambia Grace, usiniambie kama ilikuwa ndoto, wewe ulikuja jana? Grace akasema unasema nini? Nasema hivi, wewe ulikuja jana hapa, ulinikuta nalia na nikakuhadisia kuhusu baba kutoka na shangazi. Vipi? Grace akasema mimi sijui kitu chochote kile. Kwanza mimi ndo nakuja leo, sikuwepo. Jamani, kwa hiyo ni ndoto? Hii ndoto. Mbona kila ndoto nazoziota zinakuja kweli? Nimemota anti na anti amekuja kweli. We, hebu sikiliza, ukae vizuri na kichwa chako hicho.
Ndio rafiki yangu, nitakaa vizuri. Basi akaanza kugugu hapo kwamba yeye akili gani ambazo ndoto anaziota na zinatokea ukweli. Mdau anakuja Auntie Sade. Auntie Sade amemletea zawadi. Akamwambia sikiliza anti yangu, nimekuletea zawadi. Ah, nashukuru, sitaki zawadi yako. Sikiliza anti yangu, nilikuwa nimekumisi sana. Sijaionana na wewe, ndo naonana na wewe kwa mara ya kwanza leo. Anti, unataka kuniambia hujaonana na mimi kabisa? Anti akasema ndio, tangia uzaliwe hatujai kutana. Sawa anti, nashukuru. Basi anti akana mwaga hapo, akamwambia kama unataka chochote kile mimi nipo. Basi bidada akana shangaa tu, vipi mbona sielewi? Ah, I say. Basi huku stories zinagongwa mtu na wifi yake. Basi hapa Seda akana mwambia Imelda kuwa yeye amepata mchumba hivi karibuni. Kwa hiyo Imelda akasema hongera zako. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji akamvuta mdogo wake chumbani. Sasa sijui ana nini. Oya, unaambiwa kwamba Lausa akaenda kuwasikiliza kila kitu ambacho anakizungumza. Vipi mdogo wangu, mambo anaendaje? Lakini mbona umeshindwa kunifanikisha mchongo wangu? Bidada anagundua kwamba babake ana mega anti ambaye anajifanya mdogo wake. Ina maana kumbe baba huyu sio mdogo wake. Wakati anawaza, baba akafungua mlango. Baba anauliza ulikuwa unamsikiliza nini? Aise, unaambiwa kwamba mtoto aliweza kukimbia. Mshikaji akawa anasema, wewe mtoto simama. Ikabidi uende kumuuliza chumbani, nini ambacho unakimbia na mbona tukuelewi unatunyatia nyatia? Basi huyu mtoto akasema, baba, mimi niisha kwambia wewe ni malaya. Umeona nimekufuma kabisa chumbani wewe na Auntie Sade. Baba akasema yule ni mdogo wangu, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavidiskasi. Kwa nini msidiskasi sebleni nje, mnadiskasi chumbani? Sasa kati anataka kutoka, anti anataka kumsemesha akakimbia. Mshikaji akagundua kuwa imekuwa ni shida, akamwambia mdogo wangu, hebu twende tukazungumze naye vizuri. Anakimbia huku chumbani, mama anakuja kumuita mama, anataka mwambie ukweli kuwa sio ndoto, kumbe ni kweli. Mama yuko zake kufua nguo, akamwambia mama, umeona hii sio ndoto. Kuna siku moja nilishaiota ndoto kama hii, nataka nikwambie ukweli. Baba anakuchiti, baba anatembea na shangazi. Huyu anajifanya shangazi, baba anamla. Tena nimewafuma chumbani. Oya, mama mtu akasema, oe acha hizo laana. Akacheka kwanza. Eti Auntie Sade, ndiyo huyu Auntie Sade anatoka na baba. Muda huo mshikaji akaja na mdogo wake. Akasema, samani mke wangu, tunaweza tukazungumza? Mke akasema twende tukazungumze. Akakaa hapa. Mtoto akanalalamika, jamani semeni ukweli tu, nyie mnamchiti mama. Baba akasema hapana mtoto wangu, yani wewe hujui kinachoendelea, hebu tukwambie, muoneshe kidogo. Basi kumbe ni surprise walikuwa wanamwandalia huyu mke wake. Mke wake anakuja kugundua kuwa kumbe hao walikuwa na mpango wa kumwandalia surprise kubwa, lakini ndio alikuwa katika mipango. Mtoto anabisha anasema haiwezekani, hao wanakupanga mama. Hapana mtoto wangu, babako hawezi kunisaliti, hebu soma hii message. Mtoto kusoma message anagundua kweli, akaa naomba msamaha, naomba msamee, si mnajua tena siko sawa. Basi leo baba anaosha zake gari, mtoto anakuja kumwomba msamaha. Zungumza, unasema nini Lausa? Lausa akasema baba, naomba nisamee. Baba akasema wewe ni mtoto wangu kipenzi, nimeamua kukusamee, pia nakuomba usiwe na hukumu kwa vitu ambavyo huvijui. Umesikia Lausa? Afu jitahidi kumpenda shangazi yako na mama yako. Basi mda huu naye anakuja kumwomba Sade, aambia anti, naomba nisamee. Anti akasema hata hivyo mimi mwenyewe nimekusamee, ila kumbuka kabisa kuwa mimi na babako ni ndugu, kwa hiyo usije ukarudia tena. Mda huo anakuja Imelda. Imelda anamwaga wifi yake, anamwambia wifi, kuna rafiki yangu ameniambia tutoke mara moja, kwa hiyo ndo natoka. I say, umeona mamangu alivyopendeza? I say, perfume kibao amejipulizia, ananukia mama. Sade akasema sawa, twende tukapige story huko jikoni. Wakawa wanaondoka zao. Mzigo unatutupa upande wa pili huku tunakutana bidada, kuna gari moja ya kifahari hapa. Sasa huwezi kuamini, kumbe huyu bidada ndio anatoka na mtu mwingine, anatoka na huyu mshikaji. Huyu mshikaji akamwambia sikiliza, mimi nataka nikumegi kwenye gari. Bidada akakataa, akasema mimi siwezi. Mimi ni mke wa mtu, basi heshimu hata kidogo kwenye gari unile, mimi sitaki. Bidada akawa anashuka zake kwenye gari huko akamwacha Papa. Huyu mwamba anaitwa Papa. Haya, Papa ameshindwa kumla bidada. Bidada anazama kwenye ndinga na anaondoka zake. Sasa leo hii hapa akawa ameketi hapa, mara simu ya bidada inaita. Bidada kuicheki simu ni yule jamaa Papa. Akasema sikiliza, hii simu sio ya muhimu. Mwamba akasema ungeipokea tu. Muda huo anapiga story, mshikaji na yeye akapokea simu akaondoka zake. Bidada akapata nafasi, anakimbia kumwambia Papa, nilikwambia usinipigie simu. Mimi ni mke wa mtu. Papa akasema nakupenda mpaka nimekufa nimeoza. Papa, usinipigie tena simu, utaniharibia ndoa. Mshikaji kumbe Alikuwa ameitwa ofisini huku. Sasa amekutana na secretary, secretary akamwambia, yani kuna vitu haviendi sawa ofisini, maana mke wako ni wiki 2 sasa hajahudhuria ofisini. Mwamba anagundua ukweli kwamba kumbe mke wake hahudhuriagi ofisini. Sasa atakuwa anahudhuria wapi? Mzigo unatudondosha huku. Akawa anaongea na papa hapa. Papa, sikiliza, hebu nakuomba tutachati vizuri sawa papa? Yani nimekumisi, nimekumisi hadi nimeoza sawa papa. Haya, akakata simu. Mshikaji akamfuma. Maongezi ya mwisho mwisho akamwambia, sikiliza, hizi ni document na inaonyesha kabisa wawekezaji walikuwa wanakuja wakuti ofisini, uko unashinda wapi? Anaomba nisamee mume wangu kidogo, bi mkubwa alikuwa anaumwa. Sasa mbona hukuniambia? Sasa huku mlango unagongwa, mshikaji anakuja kufungua mlango anakutana na papa. Sasa huwezi amini, papa sijui amefuata nini. Papa akajitambulisha kuwa kuna mchumba wake yuko humu. Mchumba wake kumbe ni mdogo wake Sada. Sasa Sade akawa anawatambulisha pale kusema huyu anaitwa papa, ni mchumba wangu. Mama anashangaa tu huku, mke wa Godson. Sasa amekuja huku chumbani akawa anajilalamisha. Ile mshikaji likadumbukia huku chumbani. Likamwambia, sikiliza mpenzi wangu, ujue nilikuwa nimekumisi na nimetumia mbinu mbadala ya kukufikia. Sasa akasema hebu niachie. Wanasemaje kivipi wewe umejua mimi naishi hapa na umemjua wapi Sade? Akasema huyu Sade nimemtongoza juzi juzi tu hapo baada ya kugundua kwamba wewe unaishi hapa. Sasa natukumbusha kuwa kuna siku moja nimfuatilia hapa Imelda. Imelda kati anaingia ndani kuna kapisi akakaona ndo akakatongoza. Ndo kawa mwanzo wa mahusiano yao. Lakini papa, wewe hujui itakuwa hatari. Papa akasema haitakuwa hatari. Mume wako tutamuua na tutaendelea kumiliki mali zote. Mtoto anapata taarifa na anakimbia. Sasa leo hiyo amekaa kikao anakunywa juisi, mtoto amekosa kabisa raha. Anajua babake muda wote anaweza akafa. Sasa mke wake mshikaji analia. Anakuja hapa Sade anamwambia, wifi nini unalia? Wifi akasema ninalia, kuna majanga amenikuta. Yani roho inauma. Unajua kupenda wewe. Sasa wifi yake akasema kupenda si unampenda mume wako au kuna mtu unampenda mwingine? Akasema hapana. Anaenda chumbani anamkuta mtoto wake, anamuuliza, Lausa unafanya nini huku chumbani na unalia? Lausa analia balaa. Mama, nimejua ukweli. Mama unamsaliti baba. Mwanzo nilikuwa naota ndoto, kumbe ndoto naota ni za kwako wewe. Lakini Lausa, mimi sijai kumsaliti baba yako. Hapana, unamsaliti na wewe mgeni huyo papa huyo cheusi huyo. Tena live na mnasema mtaka kumuua baba. Muda huo baba akasikia kila kitu, akawa anaingia hapa. Nimesikia kila kitu. Sikiliza Lausa, naomba tupishe mara moja na mazungumzo na mama yako. Mume wangu naomba nisamee. Akawa naomba msamaha pale, lakini mshikaji hapa Godson akumwelewa kabisa. Akasema siwezi kukusamee, naomba nisamee. Yaani nikwambie tu papa alinitongoza tujafanya chochote kile. Mara na yeye bidada Sade anasikia kila kitu. Sade anaamua kuondoka. Sade, naomba hatujafanya chochote kile na mpenzi wako. Sade anachukia kinoma, anaamua kukimbia. Sade, Sade. Sasa wakati Sade anatoka hapa anaenda kumuuliza papa, we papa, kumbe kuna mtu mwingine unatembea naye alafu ni wifi yangu. Papa anasimama anasema unazungumza nini wewe? Siwezi kutembea mimi na mtu mwingine. Akanaswa kibao. Papa, acha umalaya. Papa akasema hamna. Mshikaji akaja moja kwa moja akamfukuza. Achana kabisa mdogo wangu, mpumbavu wewe, mshenzi wewe. Sasa huku nako bidada anakimbia, Lausa kana mfukuzia kwa nyuma. Anti, nini unakimbia? Anti. Anti. Sasa anti akawa anakimbia hapa. Sasa huwezi amini, bidada akawa amekumbuka hapa. Anakumbuka kwamba ile tukio alishailiotaga. Sasa akawa anamkimbilia pale. Wakati anamkimbilia huwezi amini, yeye ndo aligongwa. Kumbe hii ndoto aliyokuwa anaiota siku zote ni yeye alikuwa anagongwa. Sasa anakuja anti yake hapa anambeba na mkimbiza hospitalini. Wamepata taarifa na mtoto yuko hospitalini. Mwamba akaamua kufunga virago vyake, anamwacha hapa mke wake na anamwambia ndo mwisho, yeye ataenda kuishi na mtoto wake. Bora akaishi maisha ya kijijini kuliko kuishi maisha ya shida. Huyu mwanamke ana pesa nani? Kama alimuoa mshikaji hivi. Kwa hiyo mshikaji anaamua kuondoka zake. Bidada analia, anakuja wifi yake. Wifi, nitazungumza naye tu, kila kitu kitakaa sawa. Sasa mzigo wetu unaishia hapa. Walituficha, hatujui nini ambacho kiliendelea kule kwa Lausa ambaye ni mtoto wa Imelda pamoja na mshikaji Edison alikoelekea alielekea wapi. Basi mzigo wetu walituficha. Mimi na wewe hatujui. Kama kuna part 2 itatoka basi mimi nitaisogeza hapa. Lakini ukiwa unahitaji kuitazama part 2 kama itatoka, basi subscribe, like na comment. Unatazama mziki huu ukiwa wapi? Tela story wako unaitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Bye.